Mimi naitwa Fatma Ally, ni mama mwenye familia ya watoto wawili, nakaa Gongo la Mboto, nafanya biashara ya uji na chai. Kilichofanya kunichague biashara hii, nimejitathmini kwanza mimi mwenyewe. Nikasema nikijaribu kuuza kitu fulani, hebu nijaribu. Na nimejaribu, nimeweza. Mimi wateja wangu ni tofauti tofauti. Wateja wangu nao wa kuwapelekea watu wa maofisini, Wizara ya Mambo ya Ndani, Exim, Posta, nao watu wapitanjia kwa sababu niko barabarani wanaokuja kunywa hapa. Nimekuja Posta kujaribu kuuza chai, nashukuru nilianza na chupa mbili, nimethubutu na nimeweza. Sasa hivi nina chupa sita. Naamka kwangu napika chai saa 7 usiku au saa 8. Natoka kwangu saa 11 mpaka saa 12 nimefika Posta, nasambaza chai katika magorofa kwa wateja wangu wa kusambaza, wengine wananifuata hapa hapa. Nashukuru. Malengo yangu mimi niwe na ofisi kubwa, niajiri wanawake wenzangu wengi. Sasa hivi nimeajiri mwanamke mmoja tu, lakini baadaye nitaajiri wenzangu wengi, na yeye najiona mbali sana. Yaani mpaka hivi nilivyofikia, najua hiyo miaka 10 ijayo nitakuwa mbali sana. Fatma sio Fatma mimi, au jina maarufu la hapa Mama Ally. Yaani hapa ninachoomba, namshukuru kweli Mheshimiwa Janet Mahawanga kwa kuniona na kwa kusubutu kunifata. Yaani nashukuru sana. Kama sasa hivi napikia kuni, lakini nikipata jiko la gesi, nikipata chupa za chai, maji, tenki la maji, vikombe vile vya disposable, kwa sababu sasa hivi napelekea watu kwa vikombe hivi vyangu afu nawasubiria huku wengine wanaondoka. Lakini nikipata vile vikombe vya take away itakuwa inanisaidia, naenda namiminia mtu narudi, napata kuwasaidia na kuwahudumia na wengine. Lakini nataka nitoe pia shukrani zangu kwa Mheshimiwa Magufuli. Tunamshukuru rais wetu, ametuangalia na ametuangaza sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Hatufukuzwi, ingawa tunapata tabu kama hivyo, sijui kanisani wanasema eneo lao, lakini watu wa serikali za mitaa wakija wasema hapana, hii ni sehemu ya halmashauri. Yaani tunashukuru, yani tunamshukuru sana Mheshimiwa Magufuli. Tunamuombea dua sana.